Afya Comedy.
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Jina langu ni Agnes Bruvila, ni mwenyekiti wa taasisi ya Pambazuka hapa Cologne, Ujerumani. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na kukipambania Kiswahili kama lugha ya Waswahili na utamaduni. Tunawashukuru sana ETV hasa kwa kipindi chao cha Afya Comedy, kwamba wanatumia Kiswahili kuelezea watu au kuwaelimisha watu kuhusu mambo ya afya kwa kutumia ucheshi. Endelea kubaki hapo hapo ulipo katika kipindi cha Afya Comedy TVE.
Naam, karibu sana. Ni wiki nyingine tena na ni wakati mwingine tena. Unaangalia Afya Comedy kupitia TVE Tanzania. Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakupa elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Bila shaka ulikuwa unatusubiria bwana. Na haupo peke yako hapo. Upo na wanafamilia wenzako, uko na majirani na marafiki. Tuendelee kuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Naitwa Kitenge Comedian na hii ni Afya Comedy na hapa ni TVE Tanzania.
Kwa nini wataka kujiua wewe? Kwa nini wataka kujiua wewe? Inavyoonyesha umekata tamaa, sura yaonyesha una hamu ya kuishi. Kwa nini wataka kujiua wewe? Kwa nini wataka kujiua wewe? Eti unadai madeni yamekuzidi, unalalamika ndugu wamekuchukia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ndugu ujiue?
Naam, karibuni sana bwana. Kama kawaida hapa huwa sipo peke yangu. Nakuwa na mgeni. Karibu dada.
Asante.
Bila shaka sura yako sio ngeni kwa watazamaji wetu hapa. Wakumbushe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Monica Aner Omar Ari.
Sasa yani Monica, yani tatizo ndio hilo. Unajua tunapoanzaga hiki kipindi, yani hawa ni Waswahili wanaangalia kupitia TVE Tanzania. Ongea Kiswahili basi.
Wanaelewa bwana.
Hawa hawaelewi hicho kilugha chako unachoongea. Wanaoelewa hichi kilugha ni wale ambao wanatoka nyumbani kwenu. Haya, ongea Kiswahili.
Nimesema naitwa Monica, ni mwenyeji wa Karatu. Tuko hapa leo Afya Comedy.
Safi kabisa. Kama hivyo bwana. Anaitwa Monica, yeye anatokea Karatu na amesema kwamba bwana na nina ujumbe, nina elimu ambayo pia nataka iwafikie Watanzania, pia iwafikie ndugu zangu kule Karatu. Sasa leo unataka tuwaelimishe nini wananchi na ni kwa sababu gani?
Leo bwana, mada yetu inahusiana na watu kujiua.
Ndio.
Unajua haya matukio jamaa langu, haya matukio yamekuwa ni mengi sana jamaa langu, aisee, watu wanajitererea, watu wanajiua.
Sasa taratibu, yani unamaanisha kwamba mada ya leo tuzungumzie kuhusiana na tatizo la watu kujiua, si ndio?
Ndio.
Sasa ni kwa nini umeamua tuzungumzie leo hii tatizo la kujiua?
Unajua jamaa langu, hii unajua kuna vitu vinasikitisha sana. Unajua kule nyumbani kwetu, unajua haya matukio yamekuwa yakifanyika mara kwa mara.
Yani mara nyingi inatokeaga watu wanakuwa wanajiua.
Ndio jamaa langu, watu wao wanajiua mara kwa mara. Sasa nikasema nina daktari yangu, alafu unajua hii kipindi ya Afya Comedy inavyofundisha na kuelimisha vizuri.
Ndio.
Nikasema nikimpata yule dokta wangu yule Kitenge yule, aisee, nikimletea hii mada yetu bwana, embo atusaidie na sisi, ili mimi siku nyingine nikirudi kule Karatu nisisikie bwana mama fulani amejitererea, mama fulani
Ndio. Kujitelelea ndo maana yake nini?
yaani ni kujiua. Jamaa langu, unajua mi huwa sipendi watu wakijiua jamaa langu, tunawapenda watu jamaa langu.
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo sipendelei nikisikia fulani amejiua, sipendi aisee.
Ndio.
Unajua garma aisee, hii mambo mi sipendi sana watu kujiua jamaa langu.
Ndio.
Sasa huwaga sijui inasababisha na nini, inatokea kwa nini huwa inatokea mambo kama haya.
Sawa sawa. Sasa tupo hapa kukuelimisha.
Ndiyo jamaa langu,
Asante sana dada Monica. Dada Monica, nataka tuzungumzie tatizo la kujiua. Na ni kweli, na tafiti pia zinaonyesha kwamba Asilimia kubwa ya watu wanaofikiria kujiua basi wapo katika nafasi kubwa sana ya kujiua.
ndiyo.
Hizo ndo tafiti zinaonyesha.
Ndio jamaa.
Yaani wale watu wanaofikiria kujiua huwa wanakuwa katika nafasi kubwa ya kujiua. Kwa hiyo ni tatizo. Lakini pia kuna tafiti nyingine pia zinasema kwamba katika nchi 10 duniani zinazoongoza watu wanaoongoza kujiua, basi Afrika nchi 6 zinatokea Afrika. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana dada Monica kuja kutuambia kwamba tuzungumzie hiki kitu. Si ndio dada Monica?
Ndio jamaa langu.
Sawa sawa.
Naitwa Santos Chua, ni afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka taasisi ya watu wenye ulemavu wa kichwa kubwa na mgongo wazi, yani ASBAT. Mimi ni miongoni mwa wadau wakubwa wafuatiliaji wa kipindi cha Afya Comedy TV. Ni kipindi ambacho kiukweli kinaelimisha, kinaburudisha, lakini hakitakuacha mpweke na hakitakuacha ukiwa bado na maswali ambayo yamkini ulikuwa unajiuliza. Nikualike ndugu mdau na mtazamaji mwenzangu kufuatilia kipindi cha Afya Comedy. Ni kipindi ambacho kitakupa burudani lakini kitakuacha na elimu kemkem. Afya Comedy, elimu na burudani, kucheka ni afya.
Ulishawahi kuwaza kwamba vipi vinaweza vikawa viashiria vya watu kujiua? Kwa sababu umesema huko kwenu waga inatokea tokea. Ushawahi kuwaza hicho kitu?
Sijui jamaa langu tatizo gaho akagamila gatsama kaseme khai kwa ami gablo tsama ga sawaka asma.
Sasa Monica, unajua unapokuwa unaongea na wananchi jitahidi kuongea Kiswahili ili kusudi waelewe, sawa? Sawa. Sasa wewe ufahamu ni kwa sababu gani unaona tu anajiua?
Ndio jamaa langu.
Okay, sawa. Sasa hapa mimi na kipeperushi kutoka Wizara ya Afya, sawa?
Ndio.
Hiki kilitengenezwa katika maadhimisho ya siku ya kuzuia kujiua duniani ambayo ni tarehe 10 Septemba. Kwa hiyo tarehe 10 Septemba mwaka huu 2023 ndio kipeperushi hiki kilitumika ili kuweza kuelimisha wananchi, na sisi tumekichukua ili kuweza kuendelea kutia nguvu, kuunga mkono juhudi za serikali katika kuelimisha wananchi. Sasa hapa tunaoneshwa, tunaambiwa kwamba kuna dalili za watu ambao wanataka kujiua. Yaani kwamba mtu akitaka kujiua kuna dalili. Kwa hiyo dalili kubwa zinazojionyesha kabla na wakati wa kutaka kusababisha kukatisha uhai, maana yake ni kujiua. Dalili ni kama zifuatazo. Umenielewa?
Ndio.
Dalili ya kwanza ni hisia za kukwama kusikokuwa na ufumbuzi. Yaani mtu anakuwa na tatizo na anahisi kwamba amekwama na tatizo lake halina ufumbuzi. Ndio mara nyingi inapelekea sana watu kwenda kutaka kujiua.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini pia dalili ya pili inasema ni kukata tamaa ya kuishi. Umeshanielewa?
Ndio.
Dalili nyingine ya kutaka kujiua ni kwamba mtu anakuwa anahisi au anapitia ile hali ya kutaka kutoweka.
Gasamila kutoweka dorto toweka
Ongea Kiswahili, Watanzania
yani hiyo inatokeaje? Yani todia ghafla yani amila yani gasi
yaani ongea Kiswahili unamaanisha nini? Watanzania wale
hao wananielewa, hao wananipata barabara, hao wana shida hao. Hata wewe usijali, hao wananipata vizuri kabisa barabara.
Sasa aona
Mimi nataka tu nielewe hapo mtu anapotoweka doto dia ati yani inakuwaje kwaje hapo disi kila.
sasa unapokuwa unaongea kilugha unakuwa unanichanganya. Sawa. Hali ya kutaka kutoweka ni ile hali ambayo mtu anasema tu mimi bora nisiwepo katika hii dunia. Umeshanielewa?
Ni watu wote ni wasamani sana. Sasa inakuwaje? Kitu gani napelekea anaji to into dorkari diri gasa mila isgera ta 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 ta.
Sawa. Huko tunakoelekea huku, sawa? Ndio nakupa hizo sababu, ni kwa sababu gani mpaka inatokea hivyo na mpaka mtu anajiua. Hapa tulikuwa tunaongea kuhusiana na zile dalili ili kusudi uweze kufahamu kama huyu mtu anaweza akasababisha tatizo la kutaka kujiua. Hizi ndio dalili. Umeshanielewa?
Haya.
Sawa. Sasa twende tukaangalie sababu zinazosababisha watu kutaka kufanyaje?
Kujiua.
Kujiua. Kwa lugha chenu kujiua maana yake nini?
Yani hetin gas tin terere.
Heti nini?
Tin gas hetin terere maana yake adosi.
Maana yake ndo?
Yani maana yake ni kujiua. Tin terere.
Sawa. Sasa unapokuwa unaongea kilugha, unaongea na Kiswahili kusudi watazamaji wa TV waelewe, sawa?
Hawa wananipata mzuri kabisa.
Wanaokupata ni wale wa nyumbani kwenu, lakini hao walioko mjini huko hawaelewi.
Hawa siku hizi wameshajifunza kilugha. Wewe tulia.
Sasa yani wewe kipindi kile kimoja tu ndio unataka useme kwamba ndio uliwafundisha wakaelewa. Kwa hiyo twende Kiswahili, sawa?
Na jamaa langu
Sawa? Haya. Sasa vifuatavyo ni visababishi vinavyosababisha watu kutaka kujiua.
Umeshanielewa eh?
Yaani ile gadada hegu huba gwara haya.
Sasa Kiswahili manake nini hapa?
Yaani ile ambayo inapelekea mtu anatamani kujiua, anatamani kutoweka.
Sawa. Visababishi ni kama vifuatavyo. Kisababishi cha kwanza ni msongo mkubwa wa mawazo.
Mawazo.
Mtu anakuwa na mawazo. Unajua kuona mtu ana mawazo?
Gurami, gurami, nakupata vizuri.
Hiyo gurami manake nini?
Yaani mawazo.
Sawa.
Nakuelewa.
Yeah. Msongo mkubwa wa mawazo ni moja ya sababu zinazosababisha watu kutaka kujiua. Yaani mtu amepata tatizo, anakuwa na mawazo, anashindwa kupata ufumbuzi, hashirikishi watu, haombi msaada wala ushauri, anakuja na mwisho wa siku anakuja anafikia katika uamuzi wa kufanyaje? Kutaka.
Lakini togura mtika bila sababu. Yaani mtu aweza akawa na mawazo tu bila sababu. Lazima kuwa kuna kitu unajua jamaa langu kupelekea mawazo. Sasa nataka
Wewe kuna kitu ambacho unahisi labda kule kwenu isha kumtokea mtu akapata mawazo?
mambo ni mengi katika maisha. Sasa ndo nataka wewe utuelimishe sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapopata shida anakuwa na mawazo sana, kwa anashindwa nini cha kufanya, mwisho wa siku anajikuta anajiua.
Ndio jamaa langu. Jamaa langu. Ndio jamaa langu.
Sawa? Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini pia kuna kisababishi kingine ambacho kinasababisha watu kutaka kujiua. Hiki kinaitwa uoga, yani ni uoga.
Ndio. Uoga wa maisha dere.
Sio uoga wa maisha, yani ni uoga. Uoga inawezekana ikawa ni uoga wa jambo fulani.
Kama kwa mfano jambo gani la yani labda inaweza kaleta de gata jasiri kamila.
Monica, sikiliza, hichi kipindi unajua kitakuwa kirefu. Yaani unatakiwa uongee Kiswahili. Hapo umeongea nini?
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Lakini pia kuna tatizo lingine kama wasiwasi.
Kama
Wasiwasi na yenyewe pia ni sababu ambayo inasababisha watu wengi sana kujiua.
wasiwasi. Sawa sawa jamaa langu.
Mtu anakuwa na wasiwasi. Unanielewa? Hii wasiwasi, mtu anapopata tatizo, sawa?
Ndio.
Anapopata wasiwasi anakuwa anashindwa afanye nini. Kwa hiyo badala ya kwenda kutafuta ushauri, sawa?
Au kutafuta suluhu ya jambo fulani jamaa langu ndio nani.
Anajiua. Umeshanielewa eh?
Sawa sawa jamaa langu. Ndio nakuelewa jamaa langu.
Sawa sawa. Unanielewa lakini?
Di sasa
Nini?
nakuelewa yani nakupata.
Unanielewa eh? Sawa sawa. Na mtazamaji wa TVE, tunaendelea. Bila shaka unafurahi, unacheka, lakini pia unajifunza. Leo tunazungumzia tatizo la kujiua. Niko na dada yangu Monica. Baada ya kile kipindi cha kwanza, baada ya kuzungumzia kuhusu mama mjamzito kwenye kile kipindi kwa wanaokumbuka, sasa hivi amerudi tena. Ametaka kwamba tuzungumzie tatizo la kujiua. Sawa. Na tumezungumzia sababu sababishi ambazo zinapelekea watu kujiua. Tumezungumzia kuhusiana na uoga, tumezungumzia wasiwasi, tulizungumzia kuhusiana na msongo mkubwa wa mawazo na kadhalika. Sasa tunaendelea Monica, sawa?
Ndio. Ndio.
Pia kuna sababu nyingine ambayo inasababisha watu wengi kutaka kujiua.
Sababu ndio
Na hii sababu ni matumizi ya dawa za kulevya.
dawa za kulevya.
Nyumbani hamna watu ambao wanatumia tumia dawa za kulevya, vilevi, vitu gani?
Yapo mwana jamaa langu waise, unajua vijana vidogo vidogo si ndio murusana mugwa hames chemero.
Sasa hiyo hapo unamaanisha nini kwa Kiswahili?
Yaani nasema vijana vidogo vidogo sasa hivi wanaochipukia haya madawa ya kulevya ndio yanayomaliza jamaa langu. Tena ni hawa vijana vidogo vidogo kabisa jamaa langu.
Ni tatizo sana. Ndio. Sawa. Lakini ukiachana na matumizi ya dawa ya kulevya, pia kuna matumizi ya pombe kupita kiasi.
Ndio. Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio jamaa langu.
Mtu anapolewa anapata mawazo tofauti tofauti. Unajua unapolewa hata akili yako inashindwa kufikiria.
Alafu wanakunywa pombe faaka hawata.
Nikawa
Yaani hawajala chakula, wanakunywa pombe kali, wanaenda kuivisha maini na figo tumboni jamaa langu, wanakufa mapema.
unaona sasa? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sasa watu wanapokuwa wanatumia matumizi ya pombe mara nyingi pia inaweza ikasababishia wao kutaka kujiua, kwa sababu ndio kama hivyo afya inadhoofu. Kwa mtu anaweza kajiona afya yake imedhoofu, anaona tu bora ajiue ajimalizie. Hivyo ndio baadhi ya visababishi sawa vya watu kujiua. Umeshaelewa eh? Na kawaida katika kipindi chetu hiki cha Afya Comedy tunakuwa tuna wale wanaitwa Mahona Old School Crew.
Sasa ngoja tuwakaribishe Maona Old School Crew na wao waendelee kutoa elimu kwa wananchi.
Ndio. Watuelimishe.
Watuelimishe na wao kwa kutoa wito, kwa sababu tumeangalia hapa vitu ambavyo vinavyosababisha watu kujiua, sawa?
Ndio.
Haya, twende tukaangalie Maona alafu tutarudi. Maona kwenda kutupa wito, wanatoa wito kwa wananchi.
Ndio.
Tukaangalie Maona alafu tunarudi.
Come on, everybody.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
One more time.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Huu ndio wito.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Ndio wito.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Usijiue. Don't kill yourself, don't murder yourself. Don't murder.
No kill yourself. No kill yourself.
Ya kwanza, kumcha Mwenyezi Mungu. Hakikisha unampa
Mungu nafasi.
Nafasi.
nafasi. Nataka kama unampa maisha, ukimpa ndo umeenda.
Ujitambaliza.
Yaani kama ndo umeenda. Kwa mpe Mungu nafasi katika maisha yako, awe kiongozi, akusaidie kukupa self control.
Kutawale.
Yeah.
Usije ukafanya hayo mambo ya ajabu. Lakini pia kupata elimu ya kinga dhidi ya kujiua. Maana unaweza ukaangamia tu kwa kukosa maarifa.
Si ndio?
Kabisa.
Hauna elimu ya kutosha kwamba ukifanya hivi utajiua.
Utajiua.
Hujui. Hujui kwamba ukipanda kopocho, ukiwa na
Usipande gorofani peke yako utajiua. Utaponjoka.
Ukipanda pia
machupuchupu, ukiwa na mawazo, una stress, ukipanda jukwani, sio jukwani.
Sio jukwani, gorofani.
Sio jukwani. Ukipanda gorochoni, gorofani, be careful.
Ah! Take care yourself.
siwaze kuhusu wanachokiongea.
Take care of yourself. Au bwana, this is toxic, harmful.
Si ndio? Catch fire easily.
Au ukiwa na stress usishike ukae karibu ya sumu ya panya. Wito jinsi ya
Kujiepusha na tatizo kujiua.
wito.
Wito ili kujiepusha na tatizo kujiua.
Wito. Na huu ndio wito tunaokupa.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Hakikisha unapata huduma kwa wataalamu wa afya ya akili.
Yaani usijifanye oh, naweza kujishauri mwenyewe.
Anajimudu.
Oh, najimudu.
Afu wakati unajishauri point of interaction, unakaa na vitu vyenye ncha kali.
Eti unakaa na kiwembe karibu.
Alafu pia
Unakaa na sumu ya panya karibu.
utaomba po. Lakini pia kupata elimu juu ya madhara ya kujiua ni kufa.
Si ndio?
Ila wataalamu wanaweza kukwambia zaidi, bwana, madhara ya kujiua unaweza ukasababisha shida kwenye familia yako. Utaacha watoto, utaacha mke yako, mchumba yako, mama yako na
Baba yako na mama yako
Alafu ukimwacha sio kwamba yeye anabaki ana nini? Ukimwacha mchumba. Sio anapita naye tu.
anaumia kidogo tu, afu anakuwa mke wa mwingine.
Lakini pia kupunguza ama kuepuka migogoro isiyokuwa ya lazima. Hasa we ndugu yangu unang'ang'ana, simu ya mpenzi wangu ni yangu,
Ni yangu.
Matokeo chake changu, changu chake.
chako chako. Taomba hapo. Kama unaona vitu havieleweki ndugu yangu, bora usiguse.
Si ndio?
Usigombane na mpenzi wako kwa ajili ya vitu vya ajabu, ama usigombane gombane hovyo. Migogoro yote ambayo inaenda mtokorocho,
Oh.
Achana nayo.
achana nayo.
Kama hujamchoka usikague simu yake.
Mbona umeng'ang'ania sana kwenye simu? Hakika kuna vitu nataka kuviepuka. 4 wito jinsi ya kuepuka.
Kujiua. Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Come on. Wito.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Wito.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Yeah. Yeah, nimekumbuka point ya mwisho ambayo kuwa na ushirikiano mzuri na watu wanaokuzunguka kwenye jamii yako.
Na watu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu kama unapitia jambo na hauna mtu wa kumwambia, ndugu yangu, kamba itakuhusu.
Si ndio?
Na ukiwa una ushirikiano, chagua watu wenye ushirikiano mzuri pia ambao wana akili timamu.
Wanaweza kukusaidia hakika.
Yeah.
Wewe unataka kujiua, mwenzako anakuletea kamba.
Kamba eti.
Hakikisha watu ambao wanaweza kukushauri vizuri, wenye upendo, Wenye kukupa mambo ya maana.
Kaka nataka nijiue, anakuletea kasumu. Achana na hao watu. Kaa na watu wenye akili timamu.
Kaka nataka nijiue, anakuchukua, anakupeleka bichi, unakula upepo wa bahari, unaumwagilia moyo.
Sasa na wewe usije ukang'ania kwenda kwenye maji.
Sasa utakuwa naye atakushikilia.
Alafu umeongea nikahisi kama ndo wewe.
Au sio? Unajisikia
Wito,
kujiepusha na tatizo kujiua.
wito ndio huu.
Wito ili kujiepusha na tatizo la kujiua.
Don't kill yourself.
Usikose kutazama kipindi cha Afya Comedy kinachoangazia masuala ya afya na changamoto za kiafya zinazoikabili jamii yetu. Kipindi hiki kitakuelimisha na kukuburudisha kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Ni kila Jumanne saa 3 kamili usiku na marudio ni Alhamisi saa 5 asubuhi na Jumapili saa 10:30 alasiri na marudio ya mwisho ni Jumanne saa 3 asubuhi. Hapa hapa TVE Tanzania.
Naam. Umewasikia maoni hao?
Ndio, nimewapata.
Sasa hao walikuwa wanatoa rai, wanatoa wito kwa wananchi. Sawa?
Ndio.
Bila shaka hatuna la ziada mpaka hapa. Kuna chochote cha ziada?
Tunawapenda jamani.
Naam.
Msikate tamaa. Tusikate tamaa, tuende pamoja.
Sawa sawa. Shukrani kwako mtazamaji kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Pia shukrani TVE Tanzania. Tunashukuru sana Profesa Majizo, asante sana bwana, tunashukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuongea na wananchi. Na ndugu zako, hebu mwambie kwa kilugha ndugu zako pale nyumbani kwa mambo haya tuliyozungumzia leo.
Orio, msikate tamaa ya maisha na anushalo alero na se orio mjipende.
Sasa kwa Kiswahili manake nini?
Tamar maisha matagara. Yaani wasikate tamaa ya maisha, ninawapenda na wao wajipende.
Na waepukane na tatizo la kujiua.
Pia wasiendekeze mawazo gurhami. Maendekeze lihitararo. Tunawapenda, tunaishukuru TV inatuelimisha sana. Hii TV, bonge la TV inafanya vizuri sana hapa Tanzania sasa hivi.
Asante sana bwana. Ulikuwa na mimi naitwa Kitenge Comedian na dadangu anaitwa Monica.
Monica
Na waambie mpaka wiki ijayo. Hebu ongea kwa kilugha pale.
Kidoga wiki rakata kawana.
Hiyo ndo maana yake nini hapo?
Yaani nimesema tukutane wiki ijayo.
Asante sana bwana. Tukutane wiki ijayo. Ciao.
Usikose kutazama kipindi cha Afya Comedy kinachoangazia masuala ya afya na changamoto za kiafya zinazoikabili jamii yetu. Kipindi hiki kitakuelimisha na kukuburudisha kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Ni kila Jumanne saa 3 kamili usiku na marudio ni Alhamisi saa 5 asubuhi na Jumapili saa 10:30 alasiri na marudio ya mwisho ni Jumanne saa 3 asubuhi. Hapa hapa TVE Tanzania.